Naitwa Damian Grayson Nyakarungu, ni MLH, yani mlalahoi. Wewe ni wakili mwaminifu sana mzee Kaijage. Wewe utakuwa wakili wangu mpaka siku yako ya mwisho ya kuishi. Aliongea Daniel kisha akamgeukia mzee Joseph na mama Jay na kuwaambia, sasa tunaendelea na sehemu ya 11. Sasa kama nilivyosema, leo ndio siku yenu ya mwisho kutia miguu yenu hapa katika hizi ofisi. Na leo ndio siku yenu ya mwisho kuonekana kule kwenye nyumba kubwa ya marehemu baba. Sitaki kumwona mtu pale. Aliongea Daniel akiwa kawakazia macho mzee Joseph na mama Jay waliokuwa kimya. Hasa mama Jay, utadhani sio yeye aliyekuwa akimjia juu Daniel muda mchache uliopita. Sasa Daniel, tukiondoka pale nyumbani tutakwenda wapi? Kumbuka pale ndo nyumbani kwetu na sisi ni familia yako Daniel. Aliongea mzee Joseph kwa upole na Daniel akadakia kwa kusema, ba mkubwa, kabla ya kuhamia pale kwa baba ulikuwa na nyumba yako nzuri tu. Sasa rudi kwenye nyumba yako. Na wewe anti, kabla ya kuhamia pale nyumbani ulikuwa unaishi kwako na mumeo. Sasa rudi kwako. Nataka ile nyumba ibaki tupu ili nifanyie ukarabati. Aliongea Daniel kwa msisitizo kisha akaendelea. Na kuhusu familia, mimi sio familia yenu toka mwanzo. Kwani mlinikataa toka nikiwa bado mdogo kwa kumhadaa baba atutimue mimi na mama. Lakini pia kumbukeni kitu. Baba alikuwa damu yenu, tena mdogo wenu wa damu kabisa, lakini mlimkafini kwa tamaa zenu. Itakuwa mimi ambaye mlinikataa toka zamani, si ndo mtaniondoa kabisa kama mnamuua nyoka? Sikilizeni jamani, naombeni mwanze kupaki vitu vyenu muondoke hapa ofisini. Hii ni kiroho safi tu, tusianze kuvutana. Aliongea Daniel kisha akanyanyuka kutaka kuondoka, lakini akasita. Akageuka tena na kusema, naomba mpigieni huyo muuni wenu Justin awaambie wajumbe warudi ndani ya ukumbi wa mkutano. Nataka kuongea nao. Alimalizia Daniel na mzee Joseph akachukua simu akampigia Justin na kuongea. Justin, waambie wajumbe warudi haraka ndani ya ukumbi wa mkutano. Kuna dharura. Aliongea mzee Joseph kisha akarudisha simu pale mezani na kumwangalia Daniel. Sasa naomba twendeni kwenye ukumbi muambie wajumbe wote nini kinaendelea na mabadiliko yaliyoko. Hilo ndo jukumu lenu la mwisho hapa DMG. Aliongea Daniel akiwatazama mzee Joseph na mama Jay kwa muda kisha akaendelea. Mkishamaliza jukumu hilo na waombeni kwa heshima zote kama familia ya marehemu baba yangu. Mtoe vitu vyenu vyote ndani ya ofisi zangu. Kesho naleta mafundi waje wanibadilishie setup yote. Aliongea Daniel kisha akatoka akifuatiwa na mzee Kaijage. Waliondoka na kuacha mzee Joseph na mama Jay wakiwa wamechanganyikiwa, wasijue cha kufanya. Daniel alipofika mlangoni aligeuka na kuwaona bado wameduaa. Akawashtua kwa kusema, ba mkubwa, anti, mzee Joseph na mama Jay ni kama walikurupushwa kutoka usingizini. Wakaongozana kumfuata Daniel. Wajumbe walikuwa tayari wamekusanyika katika ukumbi wa mkutano. Ukumbi ulikuwa kimya kwani hakuna aliyekuwa akiongea. Justin alikuwa amekalia kiti cha mwenyekiti, yani kiti anachotakiwa kukalia CEO mwenye kampuni. Tayari alijiona yeye ndo mwenye kampuni kwani alishatambulishwa hivyo na mama yake. Na wafanyakazi wote walianza kumwogopa kwa kuamini kuwa yeye ndo mmiliki halali wa DMG. Kama kawaida yake maringo yalizidi. Diana yeye alikuwa kasimama pembeni akiwa busy na simu yake. Justin alimtazama kwa muda akatabasamu kisha akanyanyuka na kumfuata kwa mwendo wa madaha pale alipokuwa amesimama. Alipomfikia alimwambia kwa majigambo.
Diana, siku zote kiburi hakifai. Kama ungekuwa mpenzi wangu, ungenufaika sana na matunda ya kampuni hii. Fikiria wewe ni MD na mwenye kampuni ndo mpenzi wako. Huoni ni bonge la fursa?
Aliongea Justin na Diana alikuwa akimwangalia tu bila kusema neno. Naye Justin akaendelea kwa kusema, hata hivyo nafasi bado unayo Diana. Ukinikubali tu mimi nitabadilisha mada kwenye kikao ili uendelee kubaki kwenye nafasi yako. Au unasemaje? Diana alimwangalia kwa dharau kisha akamwambia,
Unajua siku zote nilikuona wa maana, kumbe debe tupu. Sikia Justin, siwezi kumsaliti mume wangu kwa ajili ya kazi. Kwanza sihitaji mwanaume wa type yako.
sasa wewe fanya utakacho. Aliongea Diana na Justin akamtazama kwa chuki. Na alipokuwa akijiandaa kuongea, ghafla mzee Joseph na mama Jay waliingia wakiongozana na Daniel na wakili Kaijage. Wajumbe wote walikusanyika na kikao kikaanza upya. Watu wote walikuwa kimya wakisubiria nini kitaendelea. Justin akasimama ghafla na kusema, sasa jamani, tunaendelea pale tulipoishia. Ni kwamba kabla hajaendelea mzee Joseph alimstopisha kwa kusema, Justin, kaa chini. Aliongea mzee Joseph na Justin akamtazama kama hajamuelewa akasema, sa, hacha tuendelee pale tulipoishia maana ulikuwa haupo na tuli. Kabla hajaendelea tena mzee Joseph alimfokea kwa kusema, Justin, kwa nini huelewi? Kaa chini ufuate maelekezo. Aliongea kwa ukali mzee Joseph na Justin bila kusema neno akatulia. Ukimya ukatawala kwa muda kisha mzee Joseph akaanza kwa kusema, jamani, hiki kikao tuliandaa kwa ajili ya kujadili mustakabali wa kampuni tujue tunaiokoaje. Lakini kuna mabadiliko makubwa ya lengo la kikao hiki. Aliongea mzee Joseph kisha akakaa kimya kidogo akiwatazama wajumbe waliokuwa kimya wakimsikiliza. Akamwangalia Daniel kisha akaendelea na kusema, Hatutajadili tena mstakabali wa kampuni. Badala yake tunataka kuwatambulisha uongozi mpya wa kampuni. Alafu uongozi huo ndo utafanya maamuzi ya nini kitafanyika. Aliongea mzee Joseph na Justin akatabasamu akijua yeye ndo anataka kukabidhiwa kabisa mikoba ya umiliki wa kampuni. Aligeuka na kumkata jicho Diana. Lakini Diana hata hakumjali. Yeye alikuwa bado akijiuliza ni nini kinaendelea, hasa kwa mume wake kuingia pale ndani tena akiongozana na mzee Joseph ambaye ni mmiliki wa kampuni hiyo kubwa. Ni nini Daniel aliongea na mzee Joseph mpaka mzee Joseph amruhusu Daniel kuingia kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi wa DMG? Lakini pia aliniambia nisiwe na wasiwasi kuhusu ajira yangu. Mbona sielewi? Kuna siri gani hasa ambayo Daniel ananificha? Ni maswali ambayo Diana alikuwa akijiuliza bila kupata majibu. Lakini akaamua kutulia tu na kuendelea kumsikiliza mzee Joseph atawaambia nini. Sasa nadhani karibia wote mnafahamu hii kampuni ilikuwa mali ya mdogo wangu mzee Damian Masabo kabla mimi sijawa mmiliki baada ya kifo chake. Na nadhani wengi wenu hapa mliajiriwa chini ya uongozi wake kasoro Justin na nani sijui. Aliongea mzee Joseph kisha akakaa kimya kidogo akameza mate aliyotaka kumkaba kisha akaendelea kwa kusema, sasa sisi muda wetu kwenye kampuni hii umefika mwisho. Kwa hiyo mnaweza msituone tena hapa. Labda atakapohitajika kama mmiliki mpya atatuhitaji tutakuja. Aliendelea mzee Joseph kisha akamtazama Daniel ambaye yeye pia alikuwa akimtazama. Justin yeye alikuwa akitabasamu huku madaha yakimzidi, kwani alijua anataka kuachiwa moja kwa moja umiliki wa kampuni ile. Kichwani kwake akaanza kupanga namna atakavyoongea kuwashukuru wajumbe na jinsi atakavyopanga uongozi wake mpya. Alikuwa amejenga tabasamu muda wote. Wengi wenu mnafahamu marehemu Damian alikuwa na mtoto wa kiume, lakini baadaye mtoto huyo alifariki. Kwa hiyo hakukuwa na mrithi mwingine zaidi yangu mimi na dada yetu huyu hapa Mama Justin na Justin mwenyewe. Lakini kumbe Daniel Junior yupo. Aliendelea kuongea mzee Joseph kisha akakaa kimya kidogo kuwatazama wajumbe waliokuwa wamemtumbulia macho kama hawajamuelewa. Hasa Justin ambaye alishindwa kabisa kujizuia akajikuta amempachika swali. Damian Junior? Unamaanisha nini kusema Damian Junior? Mzee Joseph alimtazama tu kisha akaendelea. Habari tuliyoipata kuwa mtoto wa marehemu Damian alifariki ilikuwa haina ukweli. Mtoto wa Damian bado yuko hai na ni huyu hapa aliyesimama mbele yenu. Aliongea mzee Joseph akimwonyeshea Daniel aliyekuwa pembeni yake. Ulikuwa ni mshtuko mkubwa sana kwa wajumbe wote, hasa Justin na Diana. Kwani Diana yeye alijihisi yuko ndotoni. Kuambiwa kuwa mume wake ni mtoto wa marehemu Damian, mmiliki wa kampuni ya DMG. Alijihisi anaota kabisa. Sasa akaanza kuelewa kwa nini Daniel alimwambia asiwe na wasiwasi kuhusu ajira yake. Lakini pia akaanza kuelewa kwa nini Daniel alikuwa akisema muda wake wa kufanya kazi bado. Lakini sasa kama ni kweli ni mtoto wa marehemu Damian, kwa nini siku zote alikubali kuishi maisha ya hovyo wakati mali za baba yake zipo? Ukweli ni kuwa Diana alikuwa amechanganyikiwa. Hakujua kubaliana na ukweli ule au asubirie amke kutoka ndotoni, kwani alijiona kabisa yuko ndotoni. Upande wa Justin yeye akili zilitaka kumruka. Alijiona kama anataka kuchanganyikiwa, akajikuta anaropoka. Haiwezekani anko, haiwezekani kabisa. Huyu tukutuku awe mtoto wa anko Damian? Sio kweli. Huyu jamaa mimi namjua anko, ni tapeli kabisa. Aliongea Justin akiwa kavurugwa kwa habari ile, lakini mzee Joseph hakumjali, akaendelea kwa kusema, huyu ni Daniel Damian Masabo, mmiliki halali wa mali zote za marehemu Damian. Nikimaanisha kuanzia sasa ninavyoongea, huyu ndo CEO wa DMG, yani na makampuni yote yaliyo chini ya DMG. Kama kuna kikao kitaendelea ni juu yake, na kama atapanga siku nyingine ni yeye. Mimi nimemaliza na tunaomba sisi tuondoke sasa. Alimalizia mzee Joseph, lakini Justin bado akadakia na kusema, Uncle, mama, mnaondokaje wakati ile halijakaa sawa? Huyu jamani muongo, wala sio mtoto wa Uncle Damian. Anataka kututapeli tu huyu. Huyu atakuwa na njama na Diana watutapeli kampuni. Aliongea Justin akiwa bado kachanganyikiwa, lakini wakili Kaijage akadakia na kumwambia. Alimwambia nini? Usikose sehemu inayofuata ili ujue nini kinaendelea. Lakini pia usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila episodi inayoweka kufikia kwa wakati moja kwa moja kwenye simu yako. Pia itakuwa ni vema kama utaniandikia kwenye comment unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani. Mimi ni Director Mo. Ciao.